يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba ameweza kutukusanya sehemu tukufu kama hii, sisi wachache miongoni mwa wengi, kwani hiyo ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wala sio ujanja wetu. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna budi tena kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba amekuja kututoa sisi kutokamana na dhulma, akatupeleka katika haki, akakuja kututoa kutokamana na giza, akatupeleka katika nuru au akatupeleka katika mwangaza. Kwa hiyo tunamtakia rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yake. Ama baada ya kumshukuru na kumtakia rehma, tutaanza kukumbushana machache kutokamana na atharu dhunubi ala alfardi wal mujtama, kutokamana na athari ya madhambi wa maasia au kufanya maasia na kufanya madhambi iko na athari gani katika maisha ya mwanadamu, ala alfardi wal mujtama, juu ya mtu mwenyewe amefanya hiyo madhambi pamoja na ile watu waliomzunguka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita kwa jina ya iman, akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, ogopeni Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametuleta duniani kwa rehema yake, haka tukatihi, haki ya kumwogopa yeye. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife illa isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Hii ndiyo agizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akiamrisha jambo hakuna budi, lazima tuyafanye. Wama kana limuminin wala mu'minatin, Mwenyezi Mungu asema hakuwa juu ya mu'min ya wanaume na mu'min wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, pindi Mwenyezi Mungu na mtume wake wakiamrisha kitu, an yakuna lahumul khiyara, wakawa wako na hiari ya kufanya au kutofanya. Hakuna hiari yoyote. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha jambo moja kwa moja, ni haki yetu kufanya na kutekeleza haki kama hiyo. Au amekataza kitu fulani, lazima tuwe tunakatazika na ile jambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuzuia, tukawa akatuambia tusifanye. Kwa hiyo ndugu zangu, wa inna lilmaasiyati dararan, tujue kwamba kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko na madhara kubwa. Kumuasi Mwenyezi Mungu iko na madhara kubwa, na maana ya kumuasi Mwenyezi Mungu ni kwenda kufanya yale ambayo kwamba tayari Mwenyezi Mungu ameyakataza. Hiyo ndio maana ya maasi. Au ukaacha yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuamrisha ufanye. Wayalhaqu sahibuha walau ba'da almaut, na madhambi na maasia mtu akifanya atakuwa pamoja na ule mtu hata kama ni baada ya kufa kwake. Bimaana mtu akifanya madhambi akafanya maasia, basi maasia kama ile pamoja na madhambi kama ile atakuwa na yeye hata baada ya kufa kwake.
Sayyiati ma makaru wa haka bihim. Na Firaun baada yeye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anazungumzia akasema, baadaye ikafuata yeye suul adhabi nari, yani adhabu ya moto ambayo kwamba ilikuwa ni kali sana. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia Bani Israil akisema, wa itaadhana rabbuka la yab'athunna alayhim ila yaumil qiyamati man yasumuhum su'al adhabi inna rabbaka lasari'ul iqab. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia adhabu ambayo kwamba inafuata mwenyewe. Waman ladhi akhraja Iblis min malakuti samai. Ndugu zangu, maasia huwa inatoa mtu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ni kitu gani ambayo kwamba imewatoa janna baba yetu Adam pamoja mama yetu Hawa? Ni kitu gani iliwafanya wafukuzwe ndani ya peponi? Si nyingine bali ni maasia, bali wamekhalifu ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaumba Nabii Adam alayhi salam, ambaye ndiyo baba ya mwanadamu, kisha baadaye akamuumba Hawa na akawaambia, baada ya kuingiza peponi, akawaambia kwamba kuleni kila kitu, lakini msijaribu kukula mti kama huyu. Akakatazwa mti fulani pale. Baada ya kukatazwa, Iblis alayhi laanatullah akakuja akawadanganya, wakawa wamekula ile mti ambao kwa Mwenyezi Mungu amemkataza. Wamekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimwambia wasikule, na wao wakaenda kukula mti kama ile. Basi moja kwa moja Mwenyezi Mungu aliwatoa peponi, wakafukuzwa peponi. Kwa ni kitu gani iliwatoa baba yetu Adam pamoja mama yetu Hawa? Bal ni sio kitu kingine, bali ni almasia. Wama alladhi akhraja Iblis min malakuti samai, ni kitu gani ilimtoa Iblis kutokamana na malaika? Tunaambiwa Iblis alikuwa akiishi pamoja na malaika, akihesabika miongoni mwa malaika, lakini baadaye akatolewa katika miongoni mwa malaika na akafukuzwa na akanyimwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nini? Bali ni maasia ambayo kwamba alimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikataa amri ya Mwenyezi Mungu. Pale ilipoumbwa Nabii Adam na Mwenyezi Mungu akaleta amri ya kumsujudia Adam alayhi salatu wasalam, na sijida ya kumsujudia Nabii Adam alayhi salam ilikuwa ni sijida ya heshima, wala sio sijida ya kumwabudu. Baada ya malaika wote wakaamrishwa kumsujudia Nabii Adam, wote wakaanguka chini kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, wakamsujudia Adam kwa ajili ya heshima. Lakini Iblis alayhi laanatullahi alikataa kumsujudia. Tayari amekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio inaitwa masia. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuswali kila siku swala tano, na sisi hatuja swali, tukawa tumeipuza tukawaacha ile swala, basi tayari tumekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo inaitwa maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu. Waman ladhi aghraqa ahla al-ardi kullihim hatta ala al-ma'i fawqa ru'usihim al-jibal, ni kitu gani iliwaangamiza ile umma waliopita kabla yetu? Kuna wengine waliangamizwa na maji, kuna baadhi ya umma waliangamizwa na sauti ya malaika, Kuna baadhi ya umma waliangamizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maji. Haya yote waliangamizwa baada wao kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman ladhi sallata riha ala qaumi Ad, ni kitu gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya akawatumia upepo kwa kaumu ya Nabii Ad wakawa wakaangamia. Kaumu Ad waliangamizwa kwa upepo kubwa sana, na hapo waliangamizwa baada wao kumuasi Mwenyezi Mungu, kumkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman ladhi arsala ala qaumi Thamudin as-sayha, ni kitu gani ambayo kwamba imetumwa kwa ajili yake, imetumwa juu ya kaumu ya Nabii Thamud alayhi salam as-sayha, kwa sauti iliyokuwa ni kubwa mpaka ikaangamiza watu wote. Yaani anaamrishwa malaika moja tu apige sauti mara moja, kila mmoja anaangamia. Na haya yote ilifanyika kwa ajili ya wao kumkataa Mwenyezi Mungu na kumkhalifu amri yake. Waman ladhi rafaa qura, ni kitu gani ambayo kwamba iliwanyanyua kitongoji ya Nabii Lut alayhi salam akawa akaangamizwa? Ni wao walifanya maasia na wakamkhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman ladhi arsala ala qaumi Shuaib sahaba al-adhabi, ni kitu gani ambayo kwamba ilifanya itumwe juu ya kaumu ya Nabii Shuaib sahabu al-adhab, mawingu ya adhabu. Mwenyezi Mungu alituma juu yao mawingu kubwa ya kwenda kuadhibu wao waangamizwe mara moja. Haya yote ilifanyika kwa ajili wao walimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman ladhi khasafa biqaruna wa Dauda wa malihi wa ahlihi, ni kitu gani ilimfanya akawa amedidimia katika ardhi, amezama kwa ardhi Karun pamoja na nyumba yake pamoja na mali yake na pamoja na watu wake yote. Karun ni mtu ambaye kwamba alikuwa na nguvu kubwa. Baada yeye ako na nguvu kubwa, akawa amejenga nyumba ya fahari, na pia alikuwa ni mfalme tajiri mkubwa, ako na mali mingi, lakini misho yake amezama yeye mwenyewe pamoja na nyumba yake pamoja na mali yake na watu wake, baada yeye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwasi yeye. Waman ladhi ahlaka Qarun min ba'di Nuhin bi anwa'i al-uqubat, na hivyo hivyo wengi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatumia adhabu na akawaangamiza kwa ajili ya kumwasi yeye. Innaha dhunubu almuhlikat, hii yote ni madhambi ambayo kwamba yenye kuangamiza. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuuliza katika Qur'an, asema alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makannahum fil ardi. Mwenyezi Mungu atuuliza asema alam yarau kam ahlakna min qablihim, kwani hawa umati Muhammad hawaoni ni wangapi ambao kwamba tuliwaangamiza kabla yao? Ndio hao sasa walikuwa tunaambiwa, kwani hawajui ni wangapi ambao kwamba tuliangamiza min karni, kutokamana na karne iliyopita. Makannahum fil ardi, tulikuwa tumemakinisha katika ardhi, wakawa kuna neema kubwa, lakini walimkufuru Mwenyezi Mungu. Ma lam numakkin lakum, yani walikuwa wamepewa neema kubwa ambayo kwamba hatukupewa hata sisi. Neema ya kwanza, walikuwa wakiishi umri mrefu sana. Mtu mmoja labda anaishi zaidi ya miaka 300, kama ni kidogo sana 400, 500. Ilikuwa wanaishi umri mrefu sana. Lakini sisi kama mtu labda ameishi sana huwa ni miaka 80, 100. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuhadithia asema, tulimpatia neema kubwa ambayo kwamba hatukuwapa nyinyi. Wa arsalna samaa alaihim midraran, Na tukawaletea mvua kutoka mbinguni. Kila siku mvua ilikuwa ikinyesha na ikinyesha huwa inatoa kitu. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, tukajalia tukapasua ardhi ikawa wako na mto mingi, kila moja chini yake inapita mto. Fa ahlaknahum bidhunubihim, lakini tuliwaangamiza kwa ajili ya madhambi yao. Mwenyezi Mungu atuambia hao wenye walikuwa na neema kubwa nyumbani na wakiishi umri mrefu na tukiwapa mvua kila siku na wakawa ni watu wakubwa kubwa sana, lakini baadaye tuliwaangamiza kwa ajili ya madhambi yao. Kwa hiyo madhambi huwa inaangamiza mtu. Wa anshana min ba'dihim qarnan akharin, kisha tukawaleta baada yao watu wengine ambao kwamba watakuja kutuamini sisi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema tena katika Qur'an, awalam yasiru fil ardi fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim, kwani hamjatembea katika ardhi, hamjatembea katika ulimwengu, muangalie muone namna tulikuwa tukiyafanya wale ambao kwamba walikuwa kabla yenu. Iko mfano mingi sasa hivi mtu ataweza kuona. Mfano wa kwanza kabisa ni Firaun alayhi laanatullah. Firaun baada ya kuangamizwa hakuzikwa, akawekwa mahali huwa mtu akitaka kuangalia anaenda kumtembelea, na yeye ameangamizwa kwa ajili amemshirikisha Mwenyezi Mungu na kumuasi Mwenyezi Mungu, na akajiita yeye mwenyewe ni Mungu. Kanu hum ashadda minhum, Mwenyezi Mungu atuelezea hao watu tuliangamiza walikuwa wako na ugumu zaidi kuliko nyinyi. Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, lakini Mwenyezi Mungu akawashika wao kwa ajili ya madhambi yao, akawaadhibu kwa ajili ya madhambi yao. Kisha Mwenyezi Mungu mwisho akatuambia fakullan akhadhna bidhambihi, kila moja tutamchukua na madhambi yake, kila moja tutashika na dhambi yake. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, miongoni.